For the people who want to undermine, demean, try to intimidate our security agencies, I am telling them you're doing the wrong thing. And I say this without fear of any contradiction.
The national police and our police officer must be ruthless in dealing with such criminals, because we want this country to be a country of law and order, not a country of chaos.
Twende Nairobi, twende Nairobi, tupambane na hao, tuwaonyeshe, waone noma, waone shida, wasirudie, wasituletee uoga.
Mtazamaji, hatimaye Rais William Samoei Ruto amezungumzia kuhusu maandamano ya ambayo vijana wa GEN-Z wametangaza kesho tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Nataka hata kabla tujaendelea kuzungumza zaidi, usikize vile William Samoei Ruto amezungumza kuhusiana na maafisa wa polisi na watu ambao watakuwa wanafanya maandamano hapo kesho hapa jijini Nairobi, vijana wa GEN-Z ambao watakuwa wanafanya maandamano ya kukumbuka maandamano ambayo yalifanywa mwaka jana tarehe ama mwaka jana mwezi wa 6 kupinga finance bill ya mwaka 2024. Kwanza kabisa msikize rais.
An opportunity to own homes like all other citizens. I will continue to make sure that every security officer, every person who puts their lives on the line for our nation, so that our families can be safe, so that our properties can be safe, and so that our nation can be safe, I will make sure that this nation stands by them and supports them. And I say this without fear of any contradiction, because without peace and security, without stability, we don't have a nation. It is just as simple as that. And as Kenyans, we must be clear on how we go and where we go and how we get where we want to get. I must say this as president, that without peace, without security, without stability, we don't have a nation. The people who put their lives on the line to make sure that our families are safe, that our properties and nation is safe and stable, are our security agencies. As they put their lives on the line, we as a nation will support them. This administration will stand by them so that they can discharge their responsibilities within the law and make sure that our nation is safe. For the people who want to undermine, demean, try to intimidate our security agencies, I am telling them you're doing the wrong thing. Our security men and women deserve every support that we can muster for them to secure our nation. And we must work with them. And therefore, to every police officer, from the constable, the man on the beat, I give you my assurance that the government of Kenya will support you, will stand by you as you secure our nation and as you secure our country and keep our families safe and our properties safe. I ask of every citizen and every leader to respect our police and to support our police to make sure that they secure our country. We have sufficient infrastructure to make sure that this happens within the law. I am very proud of what our policemen and women have done in Haiti, for example. Kenya was chosen amongst many nations because we have a professional police service that works within the law, that operates within the parameters of the requirement of human rights, and to make sure that our nation is managed in a manner that respects the law, but makes sure that we are a stable Progressive and democratic nation. So to IG and your team, you have my support 100% to secure this nation and to operate for all of us, every citizen. Nobody is above the law. None of us is above the law. You cannot intimidate the police. You cannot use force against the police or insult or threaten the police. You are threatening our nation. Because these are our frontline defenders of our rights as Kenyans and of the right of this nation to be peaceful and to be secure. So, ladies and gentlemen of the police force who are here today, of the police service who are here today, I want to give you my assurance that as you secure this nation, this nation is going to make sure that you are also safe and your families are safe.
So mtazamaji, huyo ni Rais William Samoei Ruto anasema kwamba wale watu ambao watakuwa hawana adabu wanafaa kushikwa na kuwekwa ndani kabisa wakati maandamano yatakuwa yanaendelea. Of course, William Samoei Ruto anasema kwamba tunafaa kuwalinda ama hatawalinda maaskari wetu ama maafisa wa polisi, jambo ambalo sio mbaya, kwa sababu hata mimi nimekuwa nikisema kwamba hatuwezi tukasema polisi wote ni wabaya, lakini kuna wale ambao ni wabaya na wanaharibia wale wengine. In fact, mimi nilikuwa nikisema kwamba kuna wale polisi wawili watatu ambao wanaharibia polisi wengine jina, lakini pia wanaharibia serikali ya Kenya Kwanza jina. Kwa sababu the moment unaona polisi anashika bunduki, anaelekezea mtu na anampiga, anamuua mbele ya kamera bila uoga, akiwa anachukuliwa na simu, video, anachukuliwa na cameras na hana uoga, inamaanisha kwamba akona hiyo ana uhakika kwamba kitu ambacho anakifanya hakiwezi kuhatarisha maisha yake. Ana uhakika kwamba kitu ambacho anakifanya si kwamba kitaweza kuhatarisha maisha yake, na kwamba hata akishikwa ataweza akaachiliwa. So unaweza ukapata kwamba kwa asilimia kama 90% ya polisi wetu ni wazuri kabisa. Of course polisi ndio watu ambao wanafanya kazi nzuri kabisa ya kuwalinda Wakenya, kwa sababu hata wewe sasa hii ukifahamiwa utapigia polisi simu, ukifahamiwa utaita polisi. Hao ndio watu ambao wanalinda Wakenya. Lakini kuna wale wachache, sijui sasa watatumia njia gani kujua wale wabaya na wale wazuri, kwa sababu inaonekana kwamba kuna ile percent kidogo tu iko pale kwa polisi ambao ndio wanatumika sana kuharibia wale wengine jina. Sasa hapo ndio sijajua, pengine ni kwamba hao polisi hawakutrainiwa vizuri, ama ni kwamba kuna mtu anawatumia kuharibu jina ya polisi wengine na serikali, kwa sababu inaonekana kabisa kabisa. Unajua sasa polisi akiua mtu, hiyo lawama inaenda kwa William Samoei Ruto, kwa sababu William Ruto ndio anaongoza taifa la Kenya. William Ruto ndio anaongea na Inspector General wa polisi. William Ruto ndio mtu pekee anaweza akaongea na Douglas Kanja akamwambia kwamba sitaki kuona hata kijana mmoja hata mtu mmoja ameuawa wakati wa maandamano. William Ruto akiambia Kanja hivyo, Kanja anaenda kwa wale wakubwa wake, wale wadogo wake, anawaambia mwambie junior police officers kwamba hakuna mtu hata mmoja anafaa kuuawa wakati wa maandamano. Hao nao wanafikishia wale polisi ambao watakuwa ground, wanawaambia kwamba order from president na from our boss Douglas Kanja inasema kwamba hakuna mtu hata mmoja anafaa kupigwa risasi na kuuawa wakati maandamano yanaendelea. So ukipata hiyo orders kutoka kwa wakubwa wako, utatoa nguvu wapi ya kupiga mtu risasi na kumuua hapo hapo? So ndio maana unaona hii lawama huwa inarudia Rais William Samoei Ruto. Ndio maana huwa anasema kwamba kuna watu wengi sana ambao ni marafiki wa William Ruto, lakini wanadhani kwamba wanamsaidia, lakini badala ya kumsaidia ni kama wanaendelea kummaliza kisiasa kabisa, wanaendelea kumharibia kabisa, kwa sababu William Ruto atakosa namna ya kurudi kwa wananchi kuwaomba msamaha na kuwaomba wampigie tena kura, wamre-elect. Kama watakuwa wanamwambia kama hizi vitu zilikuwa zinafanyika, ukiangalia sasa unatuambia tukurudishe tena haje, itakuwa ngumu sana kwake Rais William Samoei Ruto. Ndio maana anasema wale watu wengi ambao wako karibu na William Ruto wanafaa kumwambia kile ambacho kinaendelea ground na sio kumdanganya kila siku na kumfanya aonekane kama muongo, aonekane kama mtu ambaye hajali wa Kenya na vitu zingine.
Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.